Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupo kwenye kumi la mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie Ramadhani yetu hii iwe ni Ramadhani yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah leo nitakusomea adhkari hii na uradi huu na utaratibu huu ambao unapatikana katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika uradi wetu wa leo anasema wa ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema man qala subhanallahi alazim wa bihamdihi yawm al-eid, mtu yoyote atakayesoma uradi huu subhanallahi alazim wa bihamdi siku ya Idi 300 marrat, ukaisoma mara 300. Ikifika sikukuu ya Idi asubuhi ukaisoma hii subhanallahi alazim wa bihamdi siku ya Idi asubuhi ukaisoma mara 300. Kisha wa ahdaha lil amwati almuslimina, sura hii tasbihi hii ukimaliza kuisoma ukawaombea dua maiti wa Kiislamu, yani ukawapa kama zawadi. Mtume anasema dakhala fi kulli qabri alfu nuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia kila kwenye kaburi moja, Allah atatia nuru 1000. Wayajalu Allahu fi qabrihi ay alqari'u, na Mwenyezi Mungu pia atatia kwenye kaburi la yule msomaji alfa nurin, nuru 1000. Siku ya Eid wakati wa asubuhi, ukikaa nyumbani kwako baada ya swala ya Eid ukasoma subhanallahi alazim wa bihamdi mara 300, kisha ukawaombea dua maiti waliotangulia mbele ya haki. Ukishaombea dua ya maiti, Mwenyezi Mungu, Mtume anasema Allah atatia nuru kwenye makaburi yao wale maiti wote ambao umeombea dua, atatia nuru 1000. Na wewe msomaji utakapokufa kwenye kaburi lako, Allah subhanahu wa ta'ala atatia nuru 1000 kwenye kaburi lako, hutokuwa na giza. Lakini kabla ya kuanza kusoma hii dua, hii tasbihi, kabla ya kuanza kusoma hii subhanallahi alazim, kwanza falyakul fi niyati, unatakiwa utie nia. Unatia nia, nia yake utasema hii: Allahumma inni nawaitu bihadha tasbihi fi hadha yaum al-eid al-mubaraka liamwati almuslimina hidayatan lahum, utasema hivyo fataqabbal minni ya rabbal alamin. Kwa hiyo siku ya Idi ikiwa imefika asubuhi, ushamaliza kuswali siku ya Idi, umefika nyumbani kwako, tia udhu wako mzuri, elekea kibla, anza kutia nia hii, utasema Allahumma inni nawaitu bihadha tasbihi fi hadha yaum al-eid al-mubarak liamwati almuslimina hidayatan lahum fataqabbal minni ya rabbal alamin. Ukishatia nia yako hiyo asubuhi, kisha ndipo utasoma hii adhkari au tasbihi subhanallahi alazim wa bihamdi mara 300. Kwa utatia nia hiyo niliyokusomea, kisha utasoma hii subhanallahi alazim wa bihamdi mara 300, kisha utawaombea dua maiti waliotangulia mbele ya haki kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atatia nuru 1000 katika kila kaburi moja la wale maiti ambao umeombea dua pale. Na wewe msomaji ukifa siku yoyote, Allah atatia nuru 1000 kwenye kaburi lako utakapokuwa unafanya hivi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri, tuwe ni wenye kunufaika na hizi darsa na hizi adhkari, na tufate mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba hizi za WhatsApp ili nikuunge kwenye grupu langu la WhatsApp. Nitumie SMS kwa namba hii 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp Ili nikuunge kwenye grupu upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.